Sawa mama zangu, poleni sana. Nadhani muda mrefu mlikaa, wengine mkawa mnahisi kama kutakuwa hakuna kitu kinaendelea hapa, mkawa mnatamani kuondoka na wengine wakaondoka, lakini namshukuru Mungu juu yenu, mmekuwa wavumilivu na mko hapa, na siku zote mvumilivu ndiye ambaye anafanikiwa. Kwa hiyo sasa hivi nadhani ni wakati wa kwenda kufungua gari letu ambalo limebeba zawadi ndogo ambazo nimewaletea leo hii. Naahidi tutaenda kama familia, kila familia hapa itaenda kula mchele pure kutoka Kyela ambao ni grade 1, sio tena kula mchele, sio chenga tena. Leo tunakula mchele grade 1, hatuli chenga. Na huu hakuna mtu atakayelipia. Nawapa bure kwa sababu nyinyi ni mama zangu na hii ni shukrani yangu kwenu. Sifanyi hiki kama nilivyozungumza mwanzo, sifanyi hiki eti kwa sababu ya mimi labda nina utajiri mkubwa sana, kwa sababu kuna matajiri wengi hawajawahi kufanya hiki kitu ninachokifanya. Na sio matajiri tu, hakuna mtu aliyekufanya kitu ninachokifanya. Lakini hiki ndo mwanzo, huu ndo mwanzo. Naamini kila mwezi nitakuwa naangalia, nakaa na watu wangu, tuna organize, tunaangalia namna gani ya kuja kuleta tena chochote tutakachokipata ili wamama mpate. Mimi najua shida zenu, najua changamoto zenu. Kuhakikisha au kuwaelekeza kwamba mimi ni mtoto wa mama ntilie wa kweli. Mama zangu na mama zangu mama ntilie mpo? Naomba mpe mama ntilie mmoja mic pale.
Okay. Mama lishe mmoja, jirani yangu mmoja. Ah, yuko shapu huyo. Jua kucheza na fursa. Sogea hapa mama. Ah, kulikuwa na wewe. Karibu mamangu. Na wewe mama lishe, biashara yako unafanyia wapi?
Na nafanyia nyumbani,
Pika nyumbani alafu unauza.
sijapata ofisi, mtaji mdogo.
Shika mic uongee na chief.
Na
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Asalamu alaikum.
Walaikum salam.
Kwa majina naitwa Chukivu Abdalla Juma, ni mfanya biashara mdogo mdogo, napika tu nyumbani, sijapata ofisi, mtaji wangu mdogo.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo napika tu supu na chapati na chai.
Sawa. Sasa mamangu, nataka nikuhakikishie kwamba mimi ni mtoto wa mama ntilie. Huwa unakopa vitu dukani?
Niliwahi kukopa, nakopa dukani
Dukani. Una watoto pale nyumbani?
na watoto watano nawalea mwenyewe.
Nakumbuka hao watoto wako ukiwa mtu anayekudai anapokuja nyumbani, si huwa unawaambia kwamba haupo.
Kutokana na kipato kidogo lazima niwaambie watoto, mwambieni mtoto anakuja, mwambieni mie sipo.
Sawa, mtaji wako ni wa kiasi gani?
Mtaji wangu umesimama kama 300,000.
300,000.
Nipate pamoja na ofisi.
Wakina mama vipi?
Nipate pamoja na ofisi yani.
Pamoja na ofisi. Wakina mama sielewi, kuna tatizo? Hakuna tatizo. Sawa, mamangu, mimi binafsi ningependa kuongezea mtaji wa 200,000.
Tashukuru sana.
Sawa sawa. Si mnaona mambo hayo? Si nilisema leo siku yetu. Sasa mbona mlikuwa na papara?
Naomba nitafutie mama mmoja ambaye ana mama lishe mwingine nitafutie.
Tihani hizo na kila mtu atapata mchele.
Usiwasukume. Usiwasukume, usiwasukume.
Sogea tu nyuma hapa.
Wakina mama, utaratibu upo, nitawasikiliza jamani.
Mama ambaye unazungumza sogea.
Habari za saa hizi
Salama.
baba, mimi nafanya biashara ya mama ntilie.
Ndio.
Hata hivyo nimefiwa na mume wangu mwaka jana mwezi wa 12, kaniachia watoto watatu.
Ndio.
Kwa hiyo yani najihangaisha tu na biashara ya mama ntilie ndogo ndogo, napata 200 200 ya kula na wanangu. Nimetokea huko Mbagala, nilivyosikia hivi ndo nikaona bora nije kwako saidie.
Okay. Sawa. Basi ya nikupe chochote nilicho nacho hapa.
Asante.
Na wewe nikupe tu 200,000 mama.
Asante.
Sasa mngeondoka alafu haya mambo mngepata wapi? Inawezekana ili zali likakuangukia na wewe. Lakini kuna mchele bado, msisahau kuna mchele na kuna wale ambao watapata mtaji, wale ambao wana biashara, na inawezekana hata wewe unataka kuanzisha biashara lakini una story yako nzuri ya kusisimua. Basi leo tunalo jambo kwa ajili yako. Una neno gani kwa Chief Godlove?
Mwenyezi Mungu akujalie mwanangu, akuzidishie imani, utusaidie wajane kama hivi na wazee wasiojiweza.
Amina. Nashukuru mama.
Asante sana.
Asante. Naomba nitafutiwe mzee.
Simama.
Asalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Salamu alaikum baba.
Wa alaikum salam mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Mimi mama bibi yako nafanya biashara mtaji, maparachichi, machungwa, maepo.
Ndio.
Mtaji wangu 200,000.
Ndio.
Sina mume, ni mjane.
Ni mjane. Sawa, basi nikikuongezea 200,000 nadhani itakusupport kidogo.
Haya baba.
Kapokee fungu lako mamangu. Jamani, wote mtaonekana na kila mtu kwa riziki yake leo atapata msaada. Kila mtu kwa riziki yake leo atapata msaada. Misaada itatoka tofauti. Kuna watakaopata mchele, kuna watakaopata mtaji, kuna watakaopata msaada. Kwa hiyo kila mtu atafikiwa. Kwani nyinyi wazee? Sawa sawa.
Wakina mama ningeomba mngekaa, kila mmoja nitamfikia. Kila mmoja kati yenu nitamfikia.
Mvumilivu hula mbivu jamani, subra subra.
Naomba tuvumilie. Naomba tuvumilie mama zangu. Mama zangu na sasa tukishindwa kufuata utaratibu tutashindwa kuelewana. Kileso njoo mbele. Aje kae. Aje kae. Kucha akae. Sasa naombeni tukae kwa sababu hata yale niliyokuja kwa ajili yenu niliyowaletea bado sijawapa.